Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nitabeki keki ya Swiss roll ya vanilla kwa dakika 10 tu, na keki hii ni rahisi na ni tamu sana. Ikiwa hujasubscribe katika channel yangu, please subscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Makinika nami hadi tamati. Katika bakuli lako la kiasi utaweka mayai manne moja baada moja, kisha fuatilia na chumvi kiasi, na kisha weka sukari gramu 125, na kisha utachanganya kila kitu vizuri kwa kutumia mixer takribani dakika 3 ama 5 mpaka mchanganyiko uchanganyike vizuri. Kisha fuatilia na tone la vanila na uchanganye kila kitu kwa haraka, na kisha utaweka unga wako wa keki ambao uko na baking powder kabisa gramu 125, na utaweka kidogo kidogo kwa kutumia mwiko mpaka mchanganyiko uchanganyike vizuri. Mchanganyiko wako ukishakuwa tayari, utachukua baking tray yako, weka karatasi juu na upake na mafuta juu, kisha mimina mchanganyiko ndani na utandaze kila kitu vizuri, mchanganyiko uenee vizuri katika baking tray. Ukishatandaza keki yako vizuri, utabake kwa oven kwa moto wa 180 kwa dakika 10 tu, usizidishe. Na ikiwa unaoka kwa makaa, una bake kwa dakika 10 kwa moto mdogo mdogo. Huku bake ikiiva kwa oven, tutafanya buttercream yetu ya kutia ndani katika Swiss roll. Tutahitaji maziwa mazito mililita 250 na sukari ya kusaga takribani vijiko vitatu ama vinne. Katika bakuli lako la kiasi utaweka maziwa mazito mililita 250 na utaweka sukari ya kusaga vijiko vitatu ama vinne, na utachanganya kila kitu kwa kutumia mixer kwa dakika 7 ama 10 mpaka mchanganyiko ufure. Kwa kujua buttercream yako iko tayari, utapinduza kibakuli upande mwingine. Ikiwa buttercream itaanguka, utajua buttercream haiko tayari, na ikiwa buttercream haitaanguka, buttercream yako iko tayari kwa kupaka kwenye keki. Na keki yako iko tayari. Itoe keki kwenye karatasi kwa haraka ili isipoe, na utaweka karatasi nyingine kwa chini na unyunyize sukari ya kusaga, kisha utaweka keki juu ya karatasi iliyo na sukari kama unavyoona katika video. Kisha ikunje keki yako kwa urefu, alafu kunja tena na karatasi na kitambara kama unavyoona kwa video, kisha weka pembeni takribani dakika 5 hivi ama 7 hivi, na kisha ifungue tena. Ukishafungua keki yako, ipake cream na utandaze cream kila pahali, alafu ikunje keki yako kwa urefu, alafu utachukua karatasi tena na uikunje na utaweka friji kwa jisaji moja ama mawili ama zaidi upendavyo. Baada ya masaa yako ya kuweka keki katika friji, itoe kwa friji na ukate keki yako vipande vidogo vidogo kama unavyoona kwa video, na keki ya Swiss roll yako iko tayari kwa kuliwa na chai ama kahawa ama milkshake. Asanteni tena kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel yangu, usisahau tena kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu, na ikiwa na maswali ya zaidi unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram na Snapchat kwa maswali zaidi. Asanteni na kwaherini.